Kwa majina naitwa Shubeti Gamuhangire Mbakizao, ni mwenyekiti wa chama cha madereva wafanyakazi Tanzania TADU, lakini nimekuja katika mkutano huu kuwakilisha madereva wote wenye vyama na wale wasiokuwa na vyama, kwa sababu changamoto zinazotukabili katika sekta ya madereva ni changamoto mtambuka, hazina yani hazibagui una chama au hauna chama. Kama tatizo ni la mzani, basi itapata madereva wote. Kama tatizo ni la polisi, watapata madereva wote. Kama TANROADS, madereva wote. Kwa hiyo tulikuwa na changamoto nyingi. Kama mimi ni mjumbe pia kwenye bodi PAC, kwa hiyo nimekuja kuwakilisha madereva kama zilivyo idara nyingine za usafirishaji. Lengo ni kuboresha huduma katika bandari yetu ya Dar es Salaam, lakini pia kutatua changamoto za hapa na pale. Pia kupitia sekta yetu sisi kama madereva na wawakilishi wa madereva kuitangaza bandari yetu kwa nchi za jirani, kwa sababu hapo nyuma kidogo bandari ilikuwa haisemeki vizuri kwa wenzetu. Sasa hivi kutokana na maboresho tuliyoyafanya na yale mawazo tuliyowapa na wakayatekeleza, sasa hivi bandari imekuwa ni sehemu nzuri na salama kwa madereva wetu kuingia na kutoka bila gharama walizokuwa wanazitumia hapo mwanzo. Kwa hiyo tumezungumzia mambo mengi kiwepo swala la upakiaji, mizani ya Kurasini, mizani ya Makambako na utekelezaji wa kile kikao kilichopita cha tarehe 26, na pia tumeelezwa kwamba bandari ya no, mzani wa Makambako umejengwa upya kutokana na zile changamoto tulizozitoa wakati ule. Katibu Mkuu Wizara ya Uchukuzi yupo na ndiye bosi wa TANROADS, kwa hiyo alichukua hatua na tumeona kwa kweli mzani ule unajengwa. Sasa tumeomba kwamba baada ya ule mzani waangalie uwezekano wa kuzungumza na wafanyakazi wa ule mzani ili kuhakikisha kwamba madereva hawapati shida Makambako, maana Makambako imekuwa ni kero kubwa sana. Lakini pia tumezungumzia Kurasini, mzani wa Kurasini, na tumepewa maelezo na maelekezo kutoka TRA pamoja na TANROADS, kutoka kwa mkuu wa TANROADS wa mkoa, meneja. Kwa hiyo tumeshukuru sana, kikao kimeenda vizuri, na sasa niseme madereva wapate taarifa hii kwamba nimewakilisha vizuri, lakini pia tumewakilisha sisi kwa upande wa madereva tulikuwa na mwenyekiti wa taasisi ya madereva wa IT, naye pia alipata nafasi ya kuzungumza kuhusu IT wanavyozuiwa kuingia Zambia, lakini madereva wa Zambia wanaingia Tanzania. Kwa hiyo nalo limewekwa mezani na majibu kutoka Wizara ya Uchukuzi ni kwamba maelezo hayo au changamoto hiyo iko Wizara ya Mambo ya Nje, walishaipeleka na wameandikiwa barua, wanasubiri kikao cha pamoja ili kuweza kulitatua kidiplomasia. Lakini pia changamoto nyingine tumezungumzia sheria mbalimbali zilizopitishwa kule Zambia. Zambia wamepitisha sheria ya ajira kwa maana ya kulinda ajira zao, lakini sheria hiyo iko kwenye sekta ya usafirishaji. Wanataka mizigo inayotoka Tanzania ibebwe na magari ya Zambia kwa asilimia 50. Sasa tumeona Zambia hawana magari, sisi ndio tuna magari mengi kuliko wao, lakini wanataka sheria yao, si tuifuate ile sheria yao. Kwa hiyo sheria inaweza ikatungwa Zambia, lakini ikafanya kazi Tanzania. Kwa sababu Zambia hawana magari, sisi tuna magari mengi. Nchi nzima ya Zambia ina nusu ya magari yaliyoko katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ikiwa sheria itapita Zambia, itaathiri zaidi madereva wa Tanzania. Tumeona makampuni mengi yameanza kupeleka magari Zambia, lakini Zambia sheria yao iruhusu madereva wa Tanzania kwenda kufanya kazi kule kwa zaidi ya asilimia 30. Kwa hiyo kama kampuni itakuwa na madereva 100, madereva 70 lazima watoke kwao. Kwa hiyo hizi zote ni changamoto tulizozungumzia, lakini wamesema zinapelekwa Wizara ya Mambo ya Nje kwa kushirikiana na wadau, litatolewa maelezo kwa namna itakavyofaa kidiplomasia. Kwa hiyo kikao kilienda vizuri, nafikiri kwa hatua za awali tunaona kuna mwelekeo. Agenda za kikao kilichopita, manake kikao hiki tulikuwa tunapokea utekelezaji, tunapokea ripoti ya utekelezaji wa kikao kilichopita tarehe 26. Kwa hiyo leo tarehe 5 tumepokea ripoti ya utekelezaji na kujadili agenda nyingine na changamoto ambazo zilijitokeza na ambazo bado hazijatekelezwa ziweze kufanyia kazi, kwa sababu zipo changamoto nyingi na ziko kwenye idara tofauti tofauti. Lakini pia pamoja na kwamba changamoto hiyo ilikuwa inahusu kikao kilichopita, leo nilikuwa na hoja nyingine ambayo Na nimeibua kwa sababu huwa najitahidi sana kuibua hoja ambazo zinawagusa madereva. Leo tulikuwa tumepata bahati ya kuwa na mkemia mkuu wa serikali na tumefanya naye mawasiliano hata baada ya kikao, na amenialika niende ofisini kwake. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa. Kwa nini mkemia nilikuwa namtafuta mara nyingi na niliwahi kuomba waziri wa uchukuzi aniunganishe na mkemia mkuu wa serikali? Kwamba katika sekta ya usafirishaji madereva wanaosafirisha kemikali wengi hawana elimu, na waajiri au matajiri wanaomiliki maroli hawatoi elimu kwa wale madereva. Wao wanachotaka ni kwamba mzigo uende. Sasa inapotokea mzigo umeharibika njiani au gari imeanguka, dereva hana elimu kwanza ya kujua sumu aliyoibeba au ile kemikali ni aina gani, madhara yatokanayo na ile sumu, lakini pia uharibifu wa mazingira ni kwa kiwango gani kama ile sumu itakuwa imetapakaa kwenye eneo husika. Kwa hiyo haya mambo yote nimepata nafasi ya kuyazungumza kwenye kikao, na nimeomba pia ushirika wa karibu sana na mkemia mkuu wa serikali ili hizi kampuni zinazosafirisha sumu kwa maana ya kemikali ziwe na hakika kwamba wanafuata utaratibu wa kisheria wa usafirishaji wa kemikali, kwa sababu dereva hataki kusafirisha kemikali kama hajasomea usafirishaji wa kemikali. Na elimu yenyewe inatolewa inatolewa na ofisi ya mkemia mkuu wa serikali, lakini watu wengi hawasomi na hili jambo sio sawa sawa. Madereva wengi wanaenda tu. Kwa hiyo nafikiri sasa ni vizuri ili kulinda afya za madereva wetu waweze kusoma, lakini pia tuwajue. Na pia nimependekeza madereva wanaoingia kazini kuanza kusafirisha sumu wapime kwanza afya zao, ili baada ya mwaka mmoja wakija kupima tena ifahamike athari zilizopatikana kutokana na usafirishaji wa kemikali na kampuni ingie gharama ya kumlipa. Pia kampuni zinazosafirisha kemikali wanapokata bima ya gari wakate pia bima ya dereva, kwa sababu asilimia kubwa ya madereva wengi sasa hivi wanakufa, wanapata kiharusi, wanapata yani matatizo ya ajabu ajabu, ngozi, kansa. Haya yote ni matatizo yanayopata madereva. Kwa hiyo kama sheria mwanasheria mkemia mkuu wa serikali kama akiamua kulisimamia vizuri hili, tunaweza tukawasaidia madereva wetu na tukapunguza hizi ajali za vifo, vilema na magonjwa yasiyokuwa ya lazima yatokanayo na usafirishaji wa kemikali kwa madereva wasiokuwa na elimu nayo.